Maisha na mafanikio. Mafanikio makubwa ni kuwa na furaha. Ukipata mafanikio yoyote, aidha mahusiano, ndoa, kazi, mapato, yakikusaidia kuwa na furaha inapendeza. Asante kwa kunielewa. Pambana, pambana, ongeza bidii, nidhamu na maarifa, utafika pazuri. Asante sana. Jackie, karibu.
Naam baba. Asante baba, samahani na mazungumzo kidogo na wewe. Sio, tunaweza tukazungumza?
Chukua kiti uje ukae.
Haina haja ya kiti, hata hapa naweza nikakaa hapa.
Karibu.
Basi. Ile baba, nina swala moja ambayo napenda kidogo tuzungumze.
Ndio.
Baba, unajua mimi sielewi kabisa mienendo ya mama na mgeni ambaye amekuja humu ndani.
Mgeni huyu aliyekuja pamoja na mama.
Ni huyo shemeji yako, yaani namzungumzia mgeni wa kiume.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo, lakini mimi naweza nikasema tu kwa sababu mimi nipo kwenye upande wangu wa sheria. Mimi kama mwanasheria wa hii nyumba, hasa kwa mkakati ambao tumejiwekea. Kwa hiyo nimeona nikufikishie swala hili.
Mimi ujio wao na utambulisho wao kwamba amekuja shemeji yangu Ford pamoja na mke wake, wamekuja kutusabahi, na wakati tunafanya haya mengine yeye alikuwa masomoni.
Sijui kama amechunguza kwa undani zaidi juu ya utambulisho, sijajua. Lakini yani mimi bado sijaelewa mienendo yao, hasa nikitoka, hata asubuhi nikiwa natoka naelekea chuo, mara nyingi sana nawakuta wanaongea asubuhi, lakini nikiwa napita pale walipo wananyamaza. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho wanaficha mimi nisikijue.
Na huyu mke wake mara hizi anakuwa wapi?
Muda mwingine wao nakuta nao mara moja moja sana, nakuta wakiwa wote watatu mara moja moja kweli kweli, lakini mara nyingi kila nikitoka nikitaka kwenda chuo au asubuhi nikiwa nikitoka tu nikiwa nafanya shughuli zangu ndogo ndogo, bwana namkuta mama na yule mgeni.
Kwa hiyo wasiwasi wako kunawezekana kukawa kuna mahusiano badala ya undugu.
Sijafika huko, lakini nahisi itakuwa ni hivyo.
Jackie, unajua ukichagua kapo bora ama ndoa bora yenye mafanikio hapa mjini, basi ndoa yetu ni moja ya ndoa bora sana katika mahusiano, katika kila idara, kimafanikio.
Naam
Hata kabla nyie mjaje kuishi hapa, toka mnaishi na marehemu kaka kule na shemeji mpaka wakafariki, mkaja kuishi na mimi sijaona udhaifu na mapungufu kwa upande wake. Alafu hainiingia akili, ina maana mambo haya yafanyike hapa nyumbani yake. Kama liko tatizo lingine upande wa masomo yako, upande wa chuo huko, niambie tu niweze kuyashughulikia ama kuyatatua, lakini haya sioni mantiki yake.
baba, ni kweli unachokisema, lakini mimi ningekuwa na swala lingine kuhusu chuo, basi ningekufikishia hilo, ndio lingekuwa la kwanza. Lakini mpaka nimeanza kulifikisha hili la kwanza, basi hii ndio la muhimu kuliko mengine yote. Chuo mimi naendelea vizuri, tunakaribia kumaliza.
Napata tabu kidogo kwenye hii hoja, huwa nakuelewaga sana, lakini katika hili hebu sioni mantiki katika hili, lakini anyway talifanyia kazi,
Sawa,
talifanyia kazi.
nifanyie kazi, lakini na imani jibu utalipata.
Nakushukuru.
Sawa baba, acha niendelee kukuacha bwana, acha mimi niendelee kuangalia mifugo. Nimesikia kuku wangu kataga jana. Pia kuna maji kufika, mimi najua kuangalia bwana.
Kuna kitu kipya nikifuatilie, nijiongeze. Hawa wasomi wa siku hizi wana matatizo sana, sio ana practice, ana practice kwa kila mahali, anataka kuleta wanasheria, upelelezi.
Kwa namna ambavyo mimi nimeishi na mke wangu tulipotoka, hata kabla ya Hawa na baba wanakaa kule, kabla wazazi wao hawajafa na kuwachukua mimi, maisha yamekwenda vizuri. Leo ujinga huu mke wangu aufanyie nyumbani kwangu, kitu hakipo.
Mume wangu, mimi kama mkeo nimekaa nimefikiria sana kuhusu swala uloniambia siku ile kuhusu kuongeza mke wa pili. Kwa moyo wangu wa dhati nimekuruhusu mume wangu. Nimekuruhusu. Kwanza dini yangu inaniruhusu.
Naam, naam.
Uwe na mke mwingine. Pili pia nitakuwa nimemsaidia mwanamke mwenzangu, saa ingine alikuwa huko anahangaika lakini kapata kwenye ndoa akastilika kama nilivyostilika mimi, kwa sababu ndoa ni swala la stara.
Naam, naam.
Ila kikubwa na kuomba mume wangu, naomba angalia mwanamke ambaye unataka kumuoa. Je, ana maadili? Ana hofu ya Mungu? Usije ukaleta mwanamke humu ndani yani ikawa vurugu mechi, mwanamke ambaye hana maadili akaja kubomoa nyumba yetu, akabomoa amani yetu tuliokuwa nayo kwa sasa. Kwa kweli sio vizuri.
Kwa hilo mke wangu, ondoa shaka kabisa. Yaani kiukweli naamini yani nimepata mwanamke alikuwa bora. Tena isitoshe wewe mwanamke wewe, yaani sijui vipi na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani mwanamke mzuri alafu unisikiliza. Kuna mwanamke mwingine yeyote yaani naoa kwa sababu tu yani dini inaniruhusu niwe na wanawake wawili. Yaani kama laiti ningesema bwana wewe mwanamke mmoja, amini nisingeoa mwanamke mwingine yeyote zaidi yako.
Hebu niambie ukweli. Ford ulivyokuja naye humu ndani alikueleza mnakuja kufanya nini? Niambie tu ukweli, maana bwana mkubwa yuko ndani, akitoka huko ndani anaweza akatoka na bastola. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli.
Mimi nikwambie tu ukweli. Mimi na Ford hatuna mahusiano. Hatuna mahusiano kabisa. Bali alichoniambia Ford kwamba wewe na yeye, wewe ni ex wake basi. Na kikubwa, mimi na Ford nimefanya naye kazi nyingi sana na huwa ananilipa. Ananipa pesa nyingi tu. Na hata ile yenyewe nipo kazi zaidi. Ameniahidi kuwa atanilipa. Atanilipa kiasi cha pesa kikubwa tu. Kwa utambua kuwa mimi na Ford hatuna mahusiano kabisa.
Una uhakika unachokisema?
Ndiyo, mimi nipo kikazi.
Sawa, nimefurahi kusikia hilo. Naamini hautajenga mahusiano na Ford. Nakuamini. Najua huwezi kujenga mahusiano na huyu binti.
Inakuwaje?
Kama kawa. Good hapo eh? Mungu anabariki.
Safi. Inanichanganya kidogo. Nisha
Isikuchanganye, ikikuchanganya sana wewe kaa nayo, baadaye utaichukua alafu utaichanganyia.
sawa. Unaonekana una majibu mazuri sana kijana.
Sana, ndio hobi yangu hii.
Okay, fine. Sasa nilikuja kipindi cha nyuma kidogo, sikukukuta wewe. Nilikutaga mzee mmoja, lakini alikuwa na heshima tofauti na wewe. Sasa
Amatuse.
shida yangu ni moja tu ndugu yangu.
Ndio.
Nilikuwa namuulizia Fina. Fina ni mama mmoja hivi.
Wewe umeelekeza naishi hapa.
Sikuelekezwa. Nimekwambia hata wewe ukuwa hapa, alikuwa mzee. You know? Alikuwa mzee hapa.
You know what?
So nilishakuja.
Ndio.
Sio nimekuja tu kwa kuelekezwa, no. Nimekuja, nilishakuja mwanzo na hivi nimerudi tena, nina shida na Fina, sijui labda ndio bosi wako. Mdada mmoja mweusi hivi ameolewa. Fina ni mtu mwenye pesa zake. Labda
Mbona yote unayamaliza wewe kakaangu? Kiufupi ni hivi, hapa anapoishi Fina kweli ni hapa, lakini hapa kuna utaratibu wake, kuna miko. Ndio maana hata ukiambiwa unaenda ugangani kuna miko yake wenyewe, ukiivunja tu basi unakuwa umeua.
Hapa yupo Fina, lakini kuna utaratibu wake, sio wewe ulivyokuja. Au kumcheki kwenye simu?
Hebu sikiliza. Sina haja ya kumcheki kwenye simu mimi kwa Fina. Hebu kama yupo ndani mwambie kuna mgeni wako, yeye mwenyewe ndio aje atajua mimi ni nani atakaponiona tu. Sio wewe.
Ulisomea uaskari labda?
Kijana, sio kazi yako.
Ndio.
Fanya nachokuagiza.
Sasa nisubiri kama dakika 2.
Vipi sasa unafunga mlango? Mimi mwizi? Acha mlango wazi, nenda kamuite Fina. Nisije nikakuvuruga. Hebu kamuite Fina.
Kwa amri moja.
Vipi bwana? Tafina unajinanili nanili, nitakufukuzisha kazi mpumbavu kabisa.
Mama anakuitaita huyu.
Mambo vipi Fina?
Sasa
Mzima?
mzima.
Vipi, mbona unanishangaa kama unijui? Umenisahau?
We, naomba ulinzi wako. Kama uwezi nimuite mlinzi mkuu. Maana yupo ndani mlinzi wa baba.
Fina. Fina?
Nataka familia yenye misimamo ya utawala, yeah. Na viongozi safi wenye maamuzi ya kitawala.
Oh yeah.
Nataka familia yenye misimamo ya utawala, yeah. Na viongozi safi wenye maamuzi ya kitawala.
Oh yeah.